Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Kumbuka neno la Mungu limebeba pakeji ya baraka zote, baraka za roho na mwili, na katika roho na mwili utapata uzima wa milele, na katika mwili utapata mahitaji yako yote katika nchi uliyopewa na Bwana. Leo tunajifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 2 hadi ya 3 inayohusu ujumbe wa makanisa 7 duniani. Ufunuo 3 mstari wa 1 hadi wa 6, ujumbe wa Yesu kwa kanisa la 5 la Sardi. Inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho 7 za Mungu na zile nyota 7. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami, hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Nini fundisho hapa katika ujumbe wa Yesu katika kanisa la 5 la Sardi kwetu sisi ambao tupo katika ulimwengu wa leo? Kumbuka ujumbe huu umetumwa zaidi ya miaka 2000. Kumbuka ujumbe huu ulikuwa haulengi Sardi ya kipindi kile, ulikuwa unalenga ulimwengu wa roho katika kanisa la mfano kama huu. Kumbuka kanisa la Agano Jipya ni mwili na roho ya mtu. Tuone sifa za kanisa la 5 la Sardi. Sifa ya pili, linashauriwa kukesha kwa maombi kwa sababu linaonekana mbele za Mungu kutokuwa kamili mbele za Mungu. Sifa ya tatu, linakumbushwa likumbuke jinsi lilivyopokea na kusikia neno la Mungu mara ya kwanza la wokovu kutoka kwa Mungu, litubu. Lisipotubu na kukesha, halitajua majira ya kurudi kwa Yesu. Maana katika kukesha ndipo Roho wa Mungu huwajulisha watu wake majira ya kujiliwa kwake. Kanisa hili wachache tu wataokolewa walio watakatifu mpaka sasa katika ulimwengu wa roho duniani kote, kama halitatubu lote. Roho Mtakatifu ananena nasi katika ulimwengu wa roho, ananijulisha kuwa kanisa hili kwa wingi sana roho yake ipo nchi ya Israeli ya leo. Ahadi ya Yesu kwenye kanisa hili Yeye ashindaye atapewa mavazi meupe na jina lake halitafutika katika kitabu cha uzima. Hii ndiyo ahadi ya pekee kabisa ambayo Yesu ameiahidi katika kanisa hili. Hivyo mtu yeyote aliye na roho mfano wa kanisa la Sardi anaalikwa kutubu ili neema ya Bwana ionekane katika maisha yake ya ushindi na kupata taji ya uzima wa milele. Asanteni sana. Ombi: Ee Yesu, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate kuwa na nguvu ya kukesha katika maombi na toba ili tupate kuokoka. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.